JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Esa, bana, wanasemaga katika maisha fanya kitu ambacho unachokipenda, na ukijikuta kwamba unafanya vitu ambavyo vipendi utaishi kama mtumwa. Na unapoona katika maisha unazidi kufeli, hebu tafuta njia mojawapo ya kujitutumua kwenye maisha, angalia kisi gani unaweza kujikwamua. Kama gesi siku leo tumempata kijana fulani ama msanii fulani ama artist ambapo aliwahi kusumbua katika miaka ya nyuma, lakini kutokana na posti ambapo ametokea kuiposti imezua ngumzo sana huko nchini, labda tuseme kwenye platform zote. Tukaona kwa siku ya leo tuje kwanza tumuulize maswali, imekuwaje mpaka kwanza akaposti picha kama na hili na kwa style kama na hili ambapo inaonekana ni yeye Max Vocal. Kama mnavyoona hapo tunakwenda kupiga naye mastori moja mbili tatu. Nyuma kamera yupo Kevin, ukimwita Soweto hujakosea, na ni ile TV yako janja JPS TV, ukiwa nami kwenye kudra hapa naongea. Ngoja twende hapa. Kaka vipi?
Poa poa, kwema?
Unyama kama kawa, umepoa sana.
Fresh. Usalama sana. Asante sana.
Kinyamwezi.
Asante sana.
Naona kichwa hapo si hapa.
Unyama.
Kwanza siku ya leo imeanzaje?
Siku ya leo imeanza fresh sana.
Kabisa.
Yeah.
Unyama sana, madudu kama yote sio.
Sana. Sana sana yani.
Nataka uniambie kwanza siku ya leo unaiona kama ikoje kwanza, imekaa kaje? Ni mibaraka ipi kwanza umeshaiona? Maana unasema kwamba imekaa vizuri.
Kwanza siku ya leo nimejisikia furaha sana kwa sababu kwanza moja nimeamka niko salama. Mwenyezi Mungu kanipa afya njema afu sijajisikia kubweka kabisa, niko fresh sana.
Ila kazi zinaendeleaje kwanza?
Kazi taratibu tunafanya.
Ya, kuna kitu ambacho kimewapa watu maswali mengi, wanajiuliza maswali mengi kutokana na post ambapo umeiachia. Kuna picha fulani umeachia kwenye page yako ya Facebook. Kuna style fulani hivi umeshika. Kile kitu kwanza kimewapa watu maswali mengi. Kwa nini ukashika picha kama na ile vile pale?
Ah, okay. Picha kama na ile ni kiburudisho, niliona kwamba niwaburudishe watu muda mrefu sana walikuwa hawajaniona, kwao inabidi niwape attention fulani hivi ili mradi wafurahi.
Tunapozungumza Max Vocal ni msanii ambapo aliwahi kusumbua sana hapa nyuma, akiwepo na kundi, akiwepo kwenye crew ya wasanii, mliwahi kusumbua sana kwenye nyimbo zenu ambazo ziliwahi kutamba sana hapa mtaani na sasa hivi tunaona mpo kimya sana. Tungetaka kujua kwanza ni kipi ambacho kimewafanya mpaka mkakuwa kimya mpaka leo.
Kitu ambacho kinasababisha wasanii wengi wawe kimya sio wasanii wenyewe. Ya, ni masapota. Unajua mtu akikosa support ama akikosa mtu wa kumshika mkono anabaki kukaa ndani. Msanii anakuwa amebeba kipaji tu, huwa habebi fedha ya kumpeleka mbele, na ndio maana wengi wanakuwa wanalalamika, sijui nafanyeje kuhusu mziki wangu. Ya, inakuwa iko hivyo.
Nataka kutuambia swala la Max Vocal kukaa kimya ni kwamba ni swala zima la support, hana support yoyote.
Ya, nahisi hivyo kwa sababu unajua hapa sina hela, mtu hawezi kufanya chochote kile. Ya,
Kwa unataka kutuambia kwamba kipaji bila fedha hakuna chochote.
hakuna chochote.
Na kwa sasa hivi tukiangalia post yako ambapo umeachia, watu wamejiuliza maswali mengi, ama umeamua kuja kwenye game kufuatana na style pale ama vipi? Umeposti tu kama ni kuposti?
Nafikiri utamu mwingi sana mtaupata baadaye. Siwezi kuongea kwa sababu nafikiri hiyo hapo ni kitu ambacho inatakiwa nyinyi mkishuhudia mimi nimefanya nini. Nahisi kama itakuwa ni comedy ya nafikiri tutakuwa tumeshirikiana na kina Mama Zumo ndani, akina Gatuso, itakuwa ipo hivyo. Ikiwa ni kama vile modo nafikiri mafashionable mtawaona wengine watafuata nyuma. Ikiwa ni mziki basi mtauona.
Vipi kwa wale kwanza ambapo wanachukulia ile picha kwamba umeposti kama ushakuwa tuseme kwamba model ama fashionable?
Ile hiyo ni sahihi kwa sababu mimi nisikudanganye, sawa? Msanii yeyote yule huwa ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu cha kukushangaza muda wote ule.
Kabisa.
Yani msanii ni fashionable. Msanii sema tu ni kwamba mazingira ndio ambayo huwaga yanatutupa. Sisi wenyewe huwaga hatutaki kuishi hivyo, unajua.
Hivi unaweza ukanipa tofauti kati ya msanii na mwanamuziki?
Yeah.
Nipatie tofauti.
Msanii ni jumuiya ya vitu vingi sana. Kuna mcheza mpira, kuna mwanakwaya, kuna mwigizaji, kuna comedian, kuna mwanamuziki, sawa? Na mwanamuziki ni mtu ambaye yupo ndani ya usanii. Yaani usanii ni kitu ambacho kimefunga jumla ya vitu vyote. Lakini katika vitu ambavyo vilivyoko ndani pia kuna usanii, kuna mwanamuziki, kuna comedian na kuna vitu vingine.
Kabisa.
Yeah.
Lakini tukiangalia muziki wa sasa umekuwa na mtikasi mkubwa sana na umekuwa na tuseme kwamba ule ugomvi ama kusukuma muziki wako ili uende mbele, kunakuwa vitu vingi ambavyo wasanii sasa hivi wanavifanya kama vile promo kama nini. Tuseme kwamba ukitaka kuja kwenye game umejipanga vipi?
Kuja kwenye game, mimi kujipanga kwangu nipo vizuri. Kikubwa tu ni kipaji na Mwenyezi Mungu atuweke.
Kipaji na Mwenyezi Mungu. Tungetaka kujua labda support hapo ikoje?
Kwenye support bado sijawa na support yote ile. Nafanya kwa sababu ni vile mimi napenda muziki.
Kabisa.
Mimi muziki ni kitu ambacho huaga kipo ndani yangu.
Kabisa.
Nisipofanya muziki kuna muda, unajua kuna watu ambao unaweza ukawa unaishi nao usijue maumivu yanayoweza kuwasumbua ndani ni nini. Lakini mimi hakuna kitu ambacho huaga kinanisumbua kwenye maisha yangu kama muziki.
Kabisa.
Yeah.
Max Vocal ni msanii uliwahi kusumbua sana, mlikuwepo kwenye crew. Lakini baada ya siku ulitokaga ukawa unafanya muziki yani kivyako kama solo artist. Lakini tena ulivyokuwa kama solo artist ulikaa kimya, watu ukapotea kwenye game. Kwa unahisi kwamba ile nguvu ambapo ulikuwa nayo hapo awali ndio utarudi nayo ama vipi?
Sidhani kwenye nguvu. Kwenye nguvu nafikiri nguvu ni ile ile kwa sababu mimi ni msanii. Na pia hata kama nikifanya nije upya ama nije kivingine, nafikiri watu ndio watakaweza kunipokea mimi kwa kujua kwamba jamaa mshikaji bana anafanya huyu, huyu yupo serious na anachoweza kukifanya. Kwa hiyo ipo hivyo.
Tunavyoelewa tuseme kwamba hizi kazi za mtandaoni ama haya masuala sana ya kuwa mnatumia sana mtandao ni masuala ambapo yanakuwa na kuomba sana uwe tuseme kwamba uwe una fight sana kila siku na kunaachia kazi, watu wanakuona kwamba upo. Unapopoa na watu wanakuwa wanasema kwamba ah, huyu jamaa tayari kashafeli. Lakini unapotaka kurudi tuseme utakuja na nguvu ipi ama kuaminisha watu kwamba Max Vocal karudi kwenye game?
Ni kufanya kazi.
Ni kufanya kazi.
Ndio, kuachia nyimbo, kufanya kile kitu ambacho najua kwamba mashabiki zangu kwa muda huu watakuwa na uhitaji nacho ya.
Lakini tungetaka kujua kipindi ambapo ulivyokuwa kimya, ulikuwa unaona mziki wa kambi wa hapa kwetu Chechenia ukoje kwanza?
Ulikuwa vizuri kwa sababu nafikiri kuna watu ambao walikuwa wanafanya na pia hao watu pia walikuwa wanapewa masikio na watu. Unajua ipo hivi, sisi Wabembe tuna tabia ambayo kitu kikija uwaga tuna tabia ya tunatakaga kipite.
Kipite tu.
Lakini sasa kwenye kupita kitu kama vile kipaji cha mtu hakiwezi kupita. Kwa hiyo lazima kuna watakaobaki kufanya. Nafikiri kuna wakati wa nyuma muziki ulikuwa unafanyika sana, watu wengi walikuwa wanaimba.
Sana.
Kwa hiyo watu wengi waliacha kwa sababu huenda kile sio ndo kipaji chao. Na kuna wengine waliacha kwa sababu ya kukosa support. Kwa hiyo nafikiri wale ambao wana vipaji mtazidi tu kuwaona bado watazidi kufanya kazi.
Kabisa.
Yeah.
Kwa unataka kutuambia kwamba wingi wa wasanii hapo nyuma ilikuwa ni kutokana kwamba mtu tu kashiba anaingia studio anafanya kazi, lakini waliobaki kwenye game ni wale watu ambapo wanasupport na wana kipaji, au sio?
Ya wale ambao wanasapotiwa na wale ambao wana kipaji. Lakini kwa zamani nilikuwa nasikia muziki wa nyumbani kwetu ulikuwa ni uchafu mzee.
Lakini kwa sasa hivi tunaona wasanii hapa kwetu kidogo kunakuwa ile kumiliki, unajikuta kwamba msanii anakuwa amemiliki akaunti yake peke yake, ili akiwa anapata ile kidogo ya fedha kupitia akaunti yake anakuwa anajilipa peke yake, au sio? Twende kwa upande wako, umeshachukua hatua ya kufungua tuseme labda pengine akaunti yoyote ile kufuatana na gisi mashabiki watakuwa nafuatilia kazi zako kupitia akaunti yako?
Ya, nafikiri kwanza kitu cha kwanza msanii kusema kwamba anafanya kazi huwa ni process ya account. Account haifunguliwi siku moja, email ndio inafunguliwa siku moja. Lakini account inachukua process hata kitu wiki 2, wiki 3 ndo account zije zikamilike kabisa za msanii, zije zisimame. Kwa hiyo naamini account ninazo ni za kwangu na zipo. Kikubwa tu ni kufanya kazi, niachie kazi zianze kupostika basi.
Hivi unahisi kwamba kurudia kwenye game na usikike ni kufanya collaboration nyingi ama tu ni kufanya kazi ukiwa peke yako?
Naamini katika mimi. Naamini katika mimi kwa sababu mimi ndiye mtu ambaye naweza nikamkolabisha mtu mwingine. Kwa hiyo nisipojiamini mimi basi siwezi kufanya chochote kile.
Usipojiamini wewe. Labda pengine twende kwenye upande wa collaboration, ni collaboration zipi ambazo umeziandaa wewe kama wewe?
Bado sijawa na collaboration yote ile ambayo nimeandaa. Bado tukingaliki mwanzo wa mwaka. Na sidhani kama mimi kurudi kwenye game, I mean kwamba mimi naweza nikatamani mtu mwingine ndo anirejeshe mimi kwenye game, no. Ndio naweza nikafanya collab, lakini sio kufanya collab kwa ajili ya mtu anirejeshe kwenye game. Hapana. Nafanya mziki, mimi ndiye ambaye nafanya mziki na mimi ni msanii. Ninapoimba nafikiri kuna watu watanisikia. Na sidhani kama kuna mtu ambaye atoziba masikio yake kwamba bwana jamaa mimi sitaki kumsikia, no. Kurudi kwenye game ndio hiyo kusikika hivyo. Hakuna mtu alianza kufanya na akawa mkubwa hapo hapo. Kuna wengine walianza taratibu taratibu.
Yeah. Lakini kipindi bado naimba tulikuwa tukiwasikia mnafanya mziki wa asili sana, mnaimba lugha yetu ya asili hapa. Tutegemee kwa gisi ambapo unavyokuja kwenye game tutazipata zile ladha za kisasa ama tuseme ile miondoko ya kisasa?
Mimi kama mimi, mziki ambao naufanya ni mziki ambao nafikiri wewe mwenyewe ukiusikia ndo utajua kwamba huyu jamaa anafanya nini. Kwa sasa hivi siwezi kuwa na cha kuongea kwa sababu unajua kuna kitu ambacho huwaga kinakaa kwenye akili ya mtu kama tuseme kwamba kupumbazika na kujiamini sana.
Kumbazika.
Naweza nikasema kwamba mimi najiamini sana, kitu ambacho nimekifanya ni kikubwa, lakini wewe ukikisikia ukakisikia ni kidogo.
Kidogo sana.
Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho kitasababisha mimi nipate nguvu na kujua kwamba nimefanya kitu kikubwa ni mashabiki watakavyoweza kuipokea ya.
Kabisa. Hivi msanii kwenye kutengeneza hit song huwaga anatumia njia gani na muziki wake uende duniani?
Msanii kwenye kutengeneza hit song, msanii kila anapoandika mziki huwaga anaamini huo mziki anaoandika ni hit. Hakuna msanii ambaye huwaga anaandika mziki alafu asiweke mawazo kwamba inatengeneza ni hit. No. Bali msanii huwa ana mziki ambao anaupenda.
Kabisa.
Lakini anapoandika mziki huwa anaamini kwamba anachokitengeneza ni hit song. Lakini sasa kuhiti kwa mziki ni kutokana na mapokezi mzee.
Kwamba mtu akipokea mziki wako ndo anajua kwamba ninachoweza kwenda kukifanya ni kitu gani. Kwa watu wakipokea mziki wanajua kwamba huu mziki ni mkubwa, na wewe ndo utajua kwamba huu mziki huu kwamba ulikuwa ni mkubwa.
Lakini tukiangalia kwa hapa kwetu imekuwa kwamba msanii mziki ukitaka kutoka ni vile kuiga labda style za Niger ama kuingiza tuseme kwamba kuingiza lugha za wenzetu wazungu, tuseme Kiingereza hapo ndani. Kwa kutuseme kwa tutegemee katika kazi zako hizo vitu vitakuwepo ama vipi?
Kwa sasa hivi mziki upo Nigeria.
Upo Nigeria.
Na soko la mziki lipo Nigeria. Kipindi cha nyuma hapa mziki ulikuwa unatoka South Africa, ina maana mapiano. Sasa hivi duniani inayofanyika ni Afro. Inayofanyika ni Afro. Hata kina Chris Brown sasa hivi wanafanya Afro pop. Zamani walikuwa wanafanya R&B kawaida kabisa, kwenye R&B kuna rock kuna nini, lakini sasa hivi wanafanya Afro pop. Kwa hiyo mziki sasa hivi upo kwenye Afro. Kwa hiyo hata mimi nikifanya Afro sio mbaya, sio kwamba labda namuiga mtu ama nafanya kitu kwa ajili ya watu. No, watu wote wanafanya hivyo kwa sababu palipo na soko ni sehemu fulani, ni usawa na watu wamekusanyika sawa kufanya biashara. Na kwa sababu mimi ni mfanya biashara, nataka niunde kitu changu ndio nianze kufanya biashara, nifike sehemu ambako hamna umati wa watu. Siwezi kuuza kama wenzangu. Kwa hiyo natakiwa mimi nifuate wenzangu kule waliko ili mradi nifanye nini? Nifanye biashara. Kwa muziki ni business mzee.
Kama kujua kwanza kutokana na wewe kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unafuatilia muziki wa hapa kwetu, sawa? Ni muziki upi ambapo uliona uliwahi kuwa hitting na ukaangalia, mbona muziki wa kitoto sana, maneno sio mazito?
Muziki ambao ushawahi kuwa hit.
Ambao uliwahi kuwa hit sana hapa kwetu.
Ni muziki wa kipindi cha nyuma sana.
Kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi tupo vizuri au sio?
Kwa sasa nasikia raha sana, najisikia faraja kwa sababu naona wasanii wanafanya muziki. Yani ni muziki sasa, yani naanza kusikia muziki, najisikia kuchangamka sana.
Tuende kwa ile ambapo ulipo mezani kwa sasa hivi, Bembe to the World. Tuone kwamba na wewe utasukuma gurudumu zima la Bembe kwenda to the world ama vipi?
I mean ipo hivyo, sio kwamba mimi kusukuma Bembe to the world. Ni hivi, hiyo kauli mbiu ilitokaga kwa Emoda. Bembe to the world ni kauli ya Emoda kabisa. Sema ni watu tu vile mtu akiamua kuipania anaivaa ni hivyo. Alianza Bembe to the world na hiyo kauli ni Emoda. Nafikiri wengine wakafuata, wengine wakafuata. Kwa hiyo msanii akijisikia kwamba mimi ni msanii wa kutoka sehemu fulani, Kwa hiyo hata na mimi pia lazima nifanye lugha yangu mzee.
kwenda ulimwenguni. Lakini umesema kwamba Emoda ndo ameanzisha kauli ya kusema kwamba Bembe to the world, lakini kwa sasa hivi kuna wasanii wanasema kwamba Bembe to the world ipo mabegani kwao. Sijui hili swali unaweza ukaliongelea vipi?
Okay, nafikiri kuna waanzilishi wa mziki na kuna wanaofanya mziki mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mwanzilishi anaweza akawa ni mtu mwingine na anayefanya ni mtu mwingine, kwa sababu hata kuvaa nguo sisi sio sisi ndio ambao tulianzaga. Alianza ni Adamu, sisi tunakuwaga tunafuata tu mzee. Kwa hiyo hata kama mtu akitokea anasema kwamba bwana mimi nafanya kitu kwamba sijui Bembe to the world mabegani kwangu, ni vizuri. Unajua kila mtu ana matabaka yake ya kujiamini. Kama mtu amesema bwana mimi nataka nifikishe Bembe to the world, ukashindwa ukifikisha, mimi ni mbembe, kama nina uchungu na kile kitu lazima mimi nikipokee nikifike.
Nyama sana. Nikitaka waambie mafanzi wetu neno moja hapo kwa kumaliza kipindi chetu hapa.
Kikubwa ni kwamba bana mimi naenda kuachia kazi hivi soon. Nafikiri saa 2 leo usiku naachia kazi yangu. Kwa hiyo nyinyi sasa ndo mtajua kama ni comedy, aidha ni mziki wa kawaida, aidha nafanya movie. Nafikiri muda mrefu sana nilikuwa nipo kimya. Sijui kama nimejifunza nini, lakini nilichoweza kujifunza mtakiona kwenye mziki wangu baadaye.
Vipi kuhusiana na post yako ambapo umeachia?
Hii post niliweza kuiachia? Hiyo post itaongea baadaye. Nafikiri post itawaambia kila kitu baadaye, mtaelewa.
Ase unyama sana, nilikuwa naye Max Vocal kwenye exclusive interview. Bana, asante sana kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Ulikuwa nami Kudra, nyuma kamera akiwepo Mtumbadi Kevin, ukimuita Soweto hujakosea. Kama hujawa mwanafamilia wetu, gusa kifo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.